Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media. Hapa ninakuletea taarifa inayomhusu Kajala. Siku ya jana aliweza kuposti picha akiwa katika maeneo ya kule Dubai, na tunaona alikuwa anapata dina au sio, katika eneo moja hivi ambalo yeye mwenyewe ameweza kulitagi kwamba ni location aliyopo, na inaonyesha kwamba anakula maisha, anakula bata kama ilivyo kawaida. Eneo lenyewe ni Dinner in the Sky United Arab Emirates au UAE. Sasa alikuwa anapata dina na walikuwa pamoja na ndugu na marafiki. Sasa jiwe ambalo ameweza kulitupa gizani. Kajala ameamua kumtupia Harmonize jiwe hili, na inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe ni mwanamke ambaye anatafuta amani. Sasa jiwe lenyewe hili hapa, akasema a woman that found peace instead of revenge can never be bothered. Maanake ni kwamba Kajala anatafuta amani wala sio revenge, kwa sababu haiwezi kumuudhi, au sio? Maanake woman that found peace instead of revenge can never be bothered. Maanake yeye kwa kuwa anatafuta amani, hatafuti kulipiza kisasi, haiwezi kumuumiza. Sasa kwa ujumbe huu watu tuliosomea Cuba tunaelewa kwamba hapa Kajala anamaanisha kwamba yeye kwa kuwa anatafuta, yaani yeye anatafuta amani, lakini katika amani yake hii kuna walakini kidogo. Anasema kwamba yeye hatafuti kulipiza kisasi, lakini kiufupi tu ni kwamba tangu achane na Harmonize ameonekana kula bata sehemu tofauti tofauti duniani, na hii ni kama ni mojawapo ya revenge kwa sababu ni revenge ya kisaikolojia, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakupenda, pengine mlikuwa mnapendana, na anaona kabisa kwamba unazidi kushine, unazidi kung'aa, ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba analipiza kisasi indirect, yani tofauti na yale jinsi ambavyo watu walikuwa wanategemea. Kwa maana yake ni kwamba Kajala anasema yeye ni kwamba anatafuta amani. Sasa amani gani hatujajua. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Maanake alikuwa ameumizwa, maanake hapa ameadmit kabisa kwamba ameweka wazi au ameweka bayana kwamba aliumizwa. Maanake kitu ambacho alikiona au pengine aliweza kukipata, maanake ni kwamba kilimuumiza kweli kweli, kimemgusa kweli kweli ndani kwa ndani, na ndio maana yeye mwenyewe hawezi kurudisha majibu. Maanake hawezi kurudisha majibu kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ni kwamba hahitaji kabisa kurudiana na huyo mtu ambaye anazungumziwa hapa ambaye ni Harmonize. Lakini sasa kingine katika hii posti ukitizama katika comment unaona kakake Diamond naye pia ameingia katika huu mkumbo, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba shemeji kaipatia engo. Akisema kwamba Shem kaipatia sana engo ya picha na akapiga makofi. Manake engo ya picha ambayo amepiga shemeji, yani ni engo nzuri sana kwa kupiga picha. Sasa alikuwa anamsifia huyo shemeji, pengine hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini sasa mpaka Romy Jons ameshamjua shemeji kwa Kajala ni kitu ambacho wengi wameonekana kushtushwa na hichi kitu. Lakini sasa tunaona kwa upande mwingine Kajala tangu aondoke Tanzania aelekee kule Dubai ni kwamba yeye ni kula bata tu, na kiufupi tunaona Harmonize pia ameambatana naye, wameweza kuelekea kule Dubai. Sasa maoni mengine yalikuwa kama ifuatavyo baada ya Kajala kutangaza vita. Ni kama anatangaza vita kwa Harmonize, au si bwana, anatangaza vita, na mmoja akasema mbona unahangaika mwenyewe, Hamo hana hata muda na wewe. Yani maana yake anahangaika na mtu ambaye hana hata muda na yeye. Alafu akasema kwamba kutwa mafumbo bongo dash kamo, akisema kwamba kutwa yeye ni mafumbo mafumbo, anatoa mafumbo kwa Harmonize, au sio bwana? Na kwa hiyo aachana hivyo vijembe. Umesema unapata tabu sana, yani yote haya unataka Konde aone huna dhiki ya kukuacha. Anafanya yote, anajibalaguza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aache tu kujifanya kwamba hana dhiki yoyote. Umesema jaribu kwenda na Ulaya, hapo Dubai hakuna jipya. Manake ajaribu kwenda Ulaya. Ulaya bwana sio masihala. Mwingine anasema kwamba shida yako wewe unaona kama watu wanafikiria sana, watu wana mambo yao bwana. Pambana na hali yako. Manake pengine nahisi pengine watu wanamfikiria sana. Wewe unahisi kwamba Kajala manake anataka kulipa kisasi kwa Harmonize. Je, anaweza kufanikiwa kwa Makonde yule ambaye tunamfahamu kabisa kwamba aliweza kumpa range? Tukutane katika habari nyingine.
ndani ya Mkubwa Media.